Tunda sana sana wanawake wanaojifungua watoto wanahitaji kulitumia sana kwa sababu linaongeza damu. Nimejaribu kuonana na madaktari wengi, wanasema hili tunda ni zuri zaidi kuliko kutumia matunda mengine. Kwa hiyo swala la soko tunaiomba serikali kama nchi zingine zafanya Rwanda, Burundi na Kenya kuweza kuchakata hili zao. Mimi kwangu wanachukua, lakini unakuta kilo moja mpaka sasa hivi inasimamia shilingi 3,000. Lakini bado sijapata watu wa kuhitaji wa kusema kwamba ni wachache wanaopatikana wanachukua.
Haya matunda wanachukulia kama fursa kuyatengenezea vitu tofauti tofauti ikiwemo juisi, ikiwemo waini, lakini pia kupitia hili tunda wamekuwa wakitengeneza jam ili kuweza kuliongeza thamani tunda hili. Lakini hili tunda pia linaweza kutumika kama matunda mengine yanavyotumika katika high table pale unapokuwa unakula chakula chako, basi unaweza kulitumia tunda hili kama kishushio kama matunda mengine. Sehemu yenyewe ya masoko imekuwa ni changamoto baada ya kilimo chenyewe, lakini pia naweza kusema si changamoto tu kulitambua soko, lakini pia kulifikia soko.
Walaji wetu tulionao wengi katika mazingira yetu sio wachukuaji wa nanasi nyingi. Huwezi kusema kwamba labda unavuna nanasi pisi 1000 leo unazileta hapa hapa, mfano nilipo mimi Bukoba mjini, una uhakika wa kuziuza na kuzimaliza. Lazima kuna baadhi utaziuza, kuna nyingine zitaharibika. Sasa jiulize leo mtu amewe
Mimi niseme kwamba masoko yapo, na mwezi wa 9 na wa 10 tulitembelea Rwanda, jimbo la mashariki linalopakana na mkoa wa Kagera, na kule tumekuta wazalishaji na kuna viwanda na bado wanahitaji malighafi. Malighafi ni pamoja na hayo matunda wanayozalisha wakulima wa Kitendaguro na Kideta. Ni kwa kweli kule bidhaa zinahitajika, matunda yanahitajika. Rwanda wana viwanda vya kusindika matunda. Taasisi yetu ya TCCIA ndiyo jukumu lake la kuwaunganisha na wazalishaji wa ndani na wa nje. Sasa kwa muktadha huo, mimi niseme tu kwamba tuko tayari, lakini na wenyewe waonyeshe moyo kwamba hii taasisi ni ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda. Ndiyo kazi yetu kuwaunganisha waweze kupata haya masoko, na watakapokuwa wamepata masoko ni rahisi wao kuongeza uzalishaji ukawa mkubwa na waweze kutosheleza mahitaji ya soko la nje kwa kadri watakavyokuwa na mazao yao ambayo wanayazalisha.